Watu wangu mko ajeni. Sasa kuna jamaa anajiita Madola Mapesa Officials pale TikTok, ameosha Wakenya wenye wako Gulf. Amewaosha yaani. So wenye kuoshwa ndio hawa, nataka niwaekee audio zao musikie.
Conman bwana, ni conman. Huyu anikwe huyu. Baba lao mambo. Nimekuja kuanzia jana. Aya, nilikuwa na malalamisho kuhusu kijana anaitwa Mapesa Madola huyu. Huyu Mapesa Madola. Nimekuwa nikimfollow karibu 1 year. Lakini nishaichunguza TikTok, ma YouTube huko na nini. Sijasikia mtoto akilalamika ati ameibiwa. Si nikajiingiza mzima mzima. Unatoa pesa anakurudishia na faida juu. Ati ukitoa 6K anakurudishia 39,000. Ukitoa 9K anakurudishia 80,000. Sasa ajabu amefunga comments. Eh? Lakini ameacha namba pale kwa bio. Sasa ile namba nikaenda nikasave, nikaanza kumchat. Akapiga ni yeye, sauti ni hiyo hiyo, ni yeye anaongea hapo. Asema hizo pesa ukituma unarejesha after 1 hour. Mwenzako ningepata kamshahara kangu kaka mshahara ka golf. Sasa nikatuma pesa huko 3,000 6, alafu akaniambia nafasi 6,000 imeisha, niongeze 3,000 kuna nafasi 9,000. Hapo utapata 80K, alafu nimpatie 20K. Na mimi yeye nikatuma. We after 1 hour utapata majibu. Nilikaa 1 hour ikaisha, siku nzima ikaisha. Siku ya pili yake nikimchat, hiyo ni jibu jeuri jeuri. Alipoona namfuatilia sana akaniblock. Haya, namba yake nikapatia na kule Nairobi, angalau aulizwe kwa nini anafanya hivyo. Huyo mtu ambaye alimpigia akamwambia huyo mtu, achaeni na mimi bwana, mimi natengeza pesa kwa wajinga ambao hawajielewi. Imagine. Eh? Imagine. Akanikula hivyo hivyo na akanitia block. Kumbe ni conman bwana, ni conman. Huyu anikwe huyu, huyu tena anikwe huyu. Anikwe kila pahali. Sasa baada ya kupokea hiyo pesa akaanza sasa kujibu jeuri. Na akishapokea pesa hivyo anakutia block. Unaona? Sasa kesho yake utamwona tena kwa live, anakuja kutafuta watu wengine wa kuibia. Kama leo. Leo nimeona kijibizana na watu wengine hapo hapo kwa TikTok. Huoni comments watu wanamtumia message through WhatsApp. Eti kama mmenichukia mro wangu mniachie. Mimi sikuwaita hapa. Sijui nini nini. Imagine anakuja na lugha tamu, anawabembeleza, anaongea vizuri, sijui nini. Eti kuna mama alikuja hapa na shida akatoa 10,000, nikampatia 100K, mwingine akatoa sijui 9,000, nikampatia 80K, sijui nini nini nini. Imagine anakuswitch alafu ukimchat WhatsApp, unaongea vizuri, chat anapiga tu. Yeye a chat. Akichat maneno kidogo tu ana chat. Guy, ukituma tu pesa hivi anakaa kama 2 hours ama 3 hours. Akiona umeanza kumchat chat sana, anakutia block. Alafu after kama 3 hours tena utamwona tena online, amekuja kutafuta watu wengine tena waibie. Which means ni mchezo wake. Eh? Ni mchezo wake huo. Odhiambo Lensa kwa M-Pesa ukimtumia. Sasa shida hizo video zake huwezi download. Nilikuwa naweza download video kama moja mbili hivi, ingeweza sana. Nimejaribu vile za download naona amezifunga. Huwezi download. Maybe kushare tu lakini huwezi download. Anajiita Mapesa Madola. Mapesa Madola. Kwenye M-Pesa ukimtumia pesa inakuja Dennis. Eh? Ukimtumia pesa kwa M-Pesa inakuja Dennis Lansha, sijui inakuja Odhiambo Lensa. Odhiambo Lensa kwa M-Pesa ukimtumia Odhiambo Lensa, lakini kwa TikTok anajiita Mapesa Madola.
Guys, mmesikia vile Wakenya wenye wako Gulf wamekuliwa pesa. Alafu wako kwa mitandao wakisema oh, pesa ya Gulf haisaidii, oh, sijui pesa iko na nini imelaaniwa. Wakati ambao wao ndio wanatumana mapesa kule, wanatumia mtu ambaye anaitwa Mapesa. Kwa hivyo guys, don't fall into that trap. Huyo jamaa anajiita Mapesa Officials, Madola Officials. Tafadhali. Sijui hawa watu wa online wanatumianga madawa ama inakuanga aje ama juu how comes mtu anakuambia, kwani nyinyi hata hamna akili? Saa zingine mnanileteanga kesi zingine nasikia vibaya sana. Hauna akili wewe. Mtu anakuambia nitumie 50,000 nikurudishie zikiwa 150,000. We ulisikia wapi? Hata ujiulizi hizo 100 zingine zitatoka wapi? Na to make the matter worse ni hata mtu mwenye hujui. Si hata utumie mamako akule, akule tu pole pole. Yaani sijui Wakenya mnakuanga aje mimi. Nimekasirika, mmenikasirisha. Mmenikasirisha sana. Sasa tutafanya aje Wakenya? Ushatumia mtu pesa, watoto wako hawajavaa, hawajakula, hawajafanya chochote, hawajasoma, hujalipa school fees. Alafu ukimaliza kutuma ndio unakuja kucomplain. Si ufanye research before utume hizo pesa.
Wacheni kusema pesa ya Gulf haisaidii, pesa ya Gulf imelaaniwa. Unaenda unapatana na mtu online, unamtrust, anakutongoza, unaingia box. Mimi nasemanga, I always say, afadhali shetani mwenye unajua kuliko malaika mwenye hujui. Huyo bwanako mwenye unajua ni mbaya, ni malaya, afadhali yeye kuliko huyu mwingine mwenye unapatana na yeye online. Anakwambia, oh, unajua ukikuja utapata kama nimejenga, oh, unataka kufanya hivi, unamtumia tu pesa twako tote. Be very careful na hawa watu wenye wako online, wenye una chat chat na wao na hata huwajui. Ati mtu anakwambia kuna namba nimekutumia hapo, hebu nitumie, kuna namba zimekuja hapo kwa simu yako, hebu nitumie. The moment unamtumia unapata akaunti yako iko hacked. Kuna watu wana hack mpaka M-Pesa, mpaka bank accounts. Be very careful, careful especially in Equity. Mtu ana hack account yako ya WhatsApp, anaanza kuomba watu pesa nayo. Mi niko hapa kuwachanua. Yani nimeona kesi mingi sana. Sana sana za Wakenya wenye wako hapa Gulf. Na mi nitazidi kuwachanua. Si eti nalipwa na mtu, hapana. Mi nitachanua Wakenya wenye wako hapa Gulf for free. Me, I always tell you guys, invest your money wisely, save your money wisely. Sio kushinda ukitumia tumia watu huku pesa. Ati unapatana na Pastor Bonoko TikTok anakuambia, oh, naona bwanako sijui akifanya nini, mother in law wako sijui nini, eh? Huyo Mwarabu wako sijui nini. Juu anajua uko kwa Mwarabu. Juu anajua lazima ulikuwa na mother in law. Anajua uko na bro. Anakuambia uko, yani huyo sistako akupendei mazuri, eh? Hiyo ni nyota, hakuna, hauna nyota, sijui whatever. Mimi I don't trust any pastor for real. Na mimi sijaongelelea pastor yeyote. Mimi nasema na I trust only my Almighty Father. Nguvu ya kwenda ati kuwekelewa mikono na pastor sinanga. Hiyo time hata sinanga. Mi najua kupiga tu magoti, naita Mungu, naambia Mungu chenye nataka. Kwa sababu naonanga akinitendea. Wenye wanasemanga hakuna Mungu, shauri yenu, lakini mimi amenipigania, amenitoa mbali. Kama si Mungu sijui ningekuwa wapi. Lakini kwenda ati kuwekelewa mikono ndio nipate bwana, ndio nipate pesa, ndio nipate kazi, hapana. Sitaombewa na pasta mwenye yeye ako na mashida, mashida zake zimemlemea aende akaniombee. Hapana, yeye ajiombee kwanza. Wakenya wengine ni wajinga hapa. Mjinga wa wajinga namwambia wacha kutumia pasta pesa. Ati anakwambia, hai mimi siwezi trust mamangu na pesa, na trust huyo pasta sana. Huyo pasta ako na mpaka gari, hawezi kula pesa yangu. Na goja tu muende nyumbani, nisikie mkini involve kwa makesi zenu, mtaona. You don't trust your mother. Na yeye ndio amekuzaa akakufikisha mahali umefika. Pasta mwenye mumeonana na yeye online. Ati juu kisa na maana ako na gari, unamtrust. Gari ni nini? Gari ni nini? Guys, kuna hata wenye wanatumia accounts za Mike Sonko Rescue Team, wakijifanya wao ni Mike Sonko. Wamekoni watu wengi, wale wajinga wamekoniwa. Wapi ulisikia Mike Sonko akitafuta mtu amtumie pesa? Nonsense. Guys, let me know what you think about this video at the comment section. Don't forget to share, like and turn on the notification bell. Bye for now.